Nilijua lazima wazungumze kwa sababu Azam wao hawezi kulalamika. Azam haina mashabiki. Umenielewa? Waliokuwa wanaitakia Azam mema ni wale waliofungwa na Azam. Sio, unanielewa vizuri? Waliofungwa na Azam ndio waliokuwa wanaitakia mema Azam. Mwanzo walichukia Azam, lakini baadaye wakaamua kuipenda Azam. Umenielewa? Kwa hiyo nilikuwa najua haya lazima yatokee kwa sababu walikuwa wanajaribu kutafuta furaha, namna kupata furaha kwenye swala la football, hasa Yanga ikiwa inakosea. Lakini ndoto yao, matamanio yao kuona jana Yanga anapoteza ubingwa mbele ya nani? Ya Azam, na wao wapate kuzungumza, furaha iweze kurejea. Lakini hatimaye Yanga anaenda kuleta ugumu, anafanya zuio, mateso yaendelee. Yaani kizazi cha nyoka ni nyoka.
Kwani mnawatesa Azam au mnawatesa Simba?
Tunawatesa Simba, Azam hajaiteseka. Walioteseka ni Simba, sio Azam. Azam hajaiteseka. Simba ndo wanateseka. Kwa jana Yanga tungefungwa, Azam angekuwa bingwa, ambao wangefurahi ni Simba, sio Azam.
Kwa kuna watu mmewanyima furaha.
Kuna watu tumewanyima furaha na wanaishi Kariakoo, mtaa ya Msimbazi. Umenielewa? Wale ndo walikuwa wanateseka, walikuwa wanaomba dua Yanga kose ubingwa. Umenielewa? Hatimaye dua zao zimeenda pabaya. Dua zao hazijatufikia sisi. Maombi yao hayajafanya chochote. Ndio maana tunaona mengi wanazungumza. Oh, refa kawanyonga. Oh, Baka itakiwa tolewe kadi nyekundu. Hayo ungechezesha wewe, ungetoa kadi nyekundu. Lile tukio liliangalia vizuri kwa umakini. Sawa, Baka amefanya vitu ambavyo vya tofauti nje ya mchezo. Mimi simtetei. Lakini movement ya refa na lile tukio vilikuwa vinaendana. Refa alikuwa anahangaikia faulo kule. Ana macho huku nyuma kuona Baka nini anakifanya. Labda kungekuwepo na msaada wa VAR ndio tungeweza kulaumu refa kwa nini amechungulia VAR na hajatoa maamuzi. Wewe hakuna VAR unamlaumu refa. Wewe who are you?
Vipi kuhusu lineman?
Eh? Nini?
Vipi kuhusu lineman?
Lineman. Sasa naye huwezi jua kwa wakati huo alikuwa anawaza nini. Naye ni binadamu, ndio maana wazungu wameenda mbali, wameleta VAR ili iweze kuwasaidia nini? Waamuzi. Kwani imeletwa kwa ajili ya watu gani? Imeletwa kwa ajili ya mimi na wewe?
Kwa ajili ya kumsaidia muamuzi katika maamuzi.
Kwa sababu alijua makosa kibinadamu yapo. Kwa hiyo hata mwamuzi huwezi kumlaumu wa pembeni kwamba mbona hujamsaidia referee wakati. Naye ni binadamu, kuna kuteleza. Na lile tukio unajua ni la sekunde. Papa inatakiwa uwe umefanya maamuzi. Sasa una uhakika unafanya maamuzi gani? Na kuna sheria inamruhusu referee. Kama una uamuzi simamia maamuzi yako. Kama una uhakika na tukio simamia.
Maamuzi yako.
Sasa.
Kwa alisimamia maamuzi yake.
Yeah. Kwa hiyo alitaka Baka angetoka, unadhani Yanga tungekosa ubingwa? Kukutoka kwa Baka tu Yanga tungekosa ubingwa?
Lakini Uchebe, licha ya Azam Football Club kupata kadi nyekundu dakika ya 74, bado ubora wao waliendelea kuuonyesha pale pale licha ya kucheza na ingizo la vijana wengi. Young Africans mliingia full mkoko, mambo yakawa magumu. Ibenge bado tumpe heshima yake.
Sio vijana wadogo, wale ndio wachezaji wa Azam. Umenielewa? Ambao wanacheza ligi na wote tunawatambua. Ukisema Azam wa kuingiza full mkoko, hata Yanga tukuingiza full mkoko. Hata Yanga tukuingiza full mkoko.
Lakini maingizo yenu wengi walikuwa wanapata nafasi. Hata ukiangalia kwenye michuano ya AFCON kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuja kuongeza nguvu kwenye timu.
Si kila mtu na maamuzi yake. Sisi tuna shida na makombe. Tunaachaje kombe litupite? Na kuuliza. Mimi nina shida na ubingwa. Kwani yeye tulimzuia kwamba kina Feitoto wasiende? Kina nani? Nani Idinado wasiende? Tuliwakatalia. Tuliwaambia wasicheze. Tuliwaambia.
Hapana.
Ni maamuzi wao walikuwa wana shida na kikombe, sisi tulikuwa na shida na kikombe, tuliingiza full mkoko.
Lakini wamedhihirisha ubora wao
Ubora gani? Wamefungwa hawajafungwa?
katika changamoto za mikwaju ya penalty.
Sasa ndio ubingwa unapatikana hivyo. Na mimi niliwaambia Azam ni timu bora, ni timu nzuri, timu yenye ushindani, na katika makocha bora Ibenge umtoi. Ila alikutana na Pila Sayansi.
Unakiri wazi.
Yanga jana hatukutaka kucheza mpira. Tulikuwa moja tunatambua mchezo wa CAF. Umenielewa? Klabu bingwa tunashindana huko na National Rally.
Ndio maana wachezaji waliambiwa ukiona sehemu hatarishi wala usijihangaishe. Acha, we kaba nafasi. Kama uliangalia utofauti wa Yanga na Azam. Si, Azam walikuwa wanakuja nginja nginja. Umenielewa? Yaani ukienda vibaya unajikuta shingo huna. Ukienda vibaya mguu huna. Lakini sisi tulienda taratibu. Kaba nafasi chukua na mpira twende. Kaba nafasi chukua mpira twende. Hatuna haja na papala ya mwili wa mtu. Umenielewa? Hiyo sisi tulikuwa tuna. Kwa lazima mjue kutofautisha mbinu. Yaani sisi tulicheza mpira wa sayansi, wao walicheza mpira wa nini? Wa nginja nginja. Umenielewa? Sisi Yanga sio mpira wa nginja nginja. Sisi tunapiga mpira wa sayansi wa kwenye kitabu. Tunakuelekeza mpira unatakiwa upite wapi. Umenielewa? Kama ni draft tunakuonyesha hii nyeupe, hii nyekundu, hii peleka hapa, peleka hapa, pita hapa, pita hapa, tunafunga goli hivi. Umenielewa? Kwa hiyo kwanza niseme finali ilikuwa bora. Watu ambao walikuwa wameshiba. Wanaonyeshana misuli. Umenielewa? Wewe unafikiri kwa finali kama ile. Haya unaenda wewe kampepese pepese. Unategemea ungeambulia ngapi?
Kama angekuwa mnyama singekuchapa.
Nani?
Mnyama.
Mnyama gani?
Maana anakutamani kweli kweli.
Taja mnyama gani?
Mnyama Simba Sports Club.
Angefanyaje?
Huenda angevunja mwiko wa mara 6 mfululizo.
Haya angefika basi. Aliishia wapi?
Nusu finali.
Nusu finali, sema nusu finali ametolewa kwa goli ngapi? Goli mbili. Wewe huyo ni mwanaume. Hata kujibana bana unashindwa. Nakuuliza. Kuna msanii aliimba jibane bane. So unaikumbuka ile nyimbo? Usiwe kama mwana nyenyere. Kwa hiyo Simba hata kujibana bana alishindwa. Umenielewa? Kwa hiyo msianze kumfananisha kwenye hizi finali. Usimuingize kwenye haya mazungumzo. Simba kwenye hiki kikao yeye hahusiki. Mwache mbali kabisa huko.
Pengine tulichokishuhudia Uchebe na dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young Africans, kuna utofauti hivi sasa na tulichoshuhudia kwa Azam na Young Africans?
Azam na Yanga ndo dabi bora. Simba na Yanga hamna dabi hapo.
Kwa nini?
Ni kujiokotea tu. Yaani leo hii ukiambiwa Yanga na Azam unaanza kuwaza mambo mengi. Wakina Kitambala, kina Idinado wapo, kina Fesali, kina nani wale umeona watoto Diakite wapo. Unaanza kuwaza hii finali na kuwaje? Kina James Akamiko wapo pale. Huku haya unaambiwa Simba na Yanga. Unaanza kumwaza nani kule?
Yusufu Ali Kagoma.
Kagoma na Goma mwenyewe. Mpanzu anasaidia nini? Haya nusu finali kacheza pale amesaidia nini? Dakika sijui 70 anatoa ulimi tu hoi. So akatoka kule tunamuita Black Lion. Umenielewa? Anakuja Simba anageuka kuwa panya. Au nadanganya? Nishawaambia, narudia tena kwa mara nyingine. Ile Simba ni klabu ya mikosi tu. Nuksi.
Usikia wenyewe Uchebe.
Mabala, tuongee. Kwani nadanganya? Wewe mchezaji anatoka na kiwango kule anakuja hapa na kufa. Le ni kaburi. Kwamba lazima kila mtu azikwe. Nakuuliza. Yakuba Suleiman ametoka JKT golikipa naimbwa. Tunasema this is another Tanzania one. Anakuja Simba anaonekana galasha tu. Umenielewa? Anakuja anatoka Semfuko kutoka wapi? Coastal Union. Mtoto anawaka anaimbwa. Anaenda Simba anaonekana nini? Bado hamuamini kwamba ni klabu ya mikosi, nuksi, mabalaa. Wewe ukiona umetafuta umefanikiwa, ukitaka kuwa na manuksi na mabalaa, nenda Simba. Ndio maana hata mashabiki wao kama wamekuwa kama na mikosi mikosi hivi. Au mimi nadanganya pasema? Kama mimi nadanganya. Ushahidi si huo?
Wana mikosi ipi?
Au hoja bado hujaziona?
Mikosi ipi huku waishafanya Albadili?
Sikiliza. Ndio maana ile timu nimekwambia ni ya nuksi na mikosi. Umenielewa? Wengine wanasema nguvu moja, wengine wanasema albadili, wengine wanasema nini? Viongozi hawaeleweki, wengine wanasema timu inahujumiwa. Wewe unaielewa hayo? Hoja ya Simba hapo ni ipi? Ya msingi uchukue, upite nayo. Kama ajenda ni ipi?
Tuchukue ya albadili, tuchukue ya kuhujumiwa, au tuchukue ya viongozi hawafai? Ajenda kuu ni ipi? Nakuuliza wewe.
Wasaidie wewe Uchebe.
Hamna ajenda yote ya msingi. Ndio maana nasema wao wenyewe wanaonekana mikosi, nuksi. Maana tukizungumza tu kwamba hawajui, mnaweza ukaona kama tunawaheshimu sana. Tunawaambia ukweli huu sasa. Umenielewa? Ndio maana ukiangalia hivi kama hayawani hayawani, haya kiongozi anajitokeza anasema pale kuna shida afya ya akili. Haya nikiongea mimi Uchebe nitapelekwa polisi, sio nitatafutwa, sio nitafanya nini. Haya wao wenyewe wanajiongelea. Majibu yanaanza kutoka. Ni sana bahari kutema nini? Uchafu. Bahari haijai kaa na uchafu. Bahari haijai. Mimi nasema yote. Kwa hiyo Simba kwenye hii finali hebu msihusishe. Msijaribu hata kuleta hata hoja hata moja. Umenielewa? Zungumzia ubora wa Azam, zungumzia ubora wa Yanga. Mechi ilikuwa namna gani? Hayo ndo mazungumzo. Namweka Simba wa nini? Unamzungumza kwenye engo ipi?
Kwa upande wako Uchebe, nyota wa mchezo katika mchezo wa fainali ya Kombe la Mapinduzi, kwako karata unaipeleka wapi?
Nyota wa mchezo wa jana Moussa Balla Conte, wewe uliona kazi yake?
Kwako inaenda kwa huyo huyo Balla Conte.
Yes, nilishaiwaambia Moussa Balla Conte atakuwa fimbo mnea mbali ya kuotea mbali ya kuimbwa. Jana mmeshuhudia kwenye mechi kubwa anafanya mambo makubwa. Anazima lile dimba kudadadeka na kwanza lina turning moja hivi. Yule mwamba achana naye.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho amekifanya katika Kombe la Mapinduzi, Balla Conte anastahili kuendelea kubaki Young Africans.
Vyema kabisa. Wewe unadhani klabu gani anaweza kaenda kucheza Moussa Balla Conte zaidi ya Yanga? Wewe niambie. Aende klabu gani? Wewe sema.
Maana ilisikika kwamba anaenda Singida kwa mkopo.
Yule msemaji wa Singida naye alikuwa mlevi tu kama walevi wengine. Wewe unamsemaje Moussa Balla Conte wakati hata mazungumzo hamjafungua? Hata Moussa Balla Conte mwenyewe alikuwa haijui Singida. Unamzungumza eti alikuwa anatafuta Singida nayo ijulikane kupitia Moussa Balla Conte. Labda. Lakini Moussa Balla Conte hawezi kwenda Singida kwa kiwango kile. Umenielewa? Ana lazima pale katikati. Hivi namba 6 na namba 8 wa Azam jana walicheza nani? Kama mliangalia. Wote wakazimwa na Moussa Balla Conte. Ngwa. Hamna story tena. Hamna mawasiliano. Mtu anatakiwa uwe vile. Kiungo anatakiwa utumike vile. Unakata mawasiliano. Sio unakubali eti kirahisi rahisi tu, kirahisi rahisi, kirahisi rahisi vipi wewe?
Lakini walicheza pungufu ila bado aliweza kuwahimili Young Africans.
Alihimili kwa nani? Umenielewa? Ndio maana nimekwambia si Azam jana walikuwa wanacheza mpira nginja nginja. Yanga tumecheza mpira wa sayansi wa kwenye kitabu, wa kwenye maelekezo. Mpira unatakiwa utembee namna gani? Sisi hatufuati mwili wa mtu. Sisi tunafuata nafasi, tunaziba mianya. Sawa? Kwa hiyo kuna utofauti kati ya Simba, kati ya Yanga na Azam. Na wataja Simba hapa kwa sababu ndo wameumia zaidi. Hawa ndo wameteseka. Na walioteseka zaidi mashabiki wao. Mpaka leo wanaendelea kuteseka. Kwa dadadeki. Ndio maana nakwambia sisi jana hatukucheza full mkoko. Tungecheza full mkoko Azam angejuta yule.
Uchebe bwana, Ali Shaban Kamwe amewaalika watani zenu Simba Sports Club wavae jezi waje kupiga picha na kombe pale Jangwani. Unaona kwa kauli hii ya Ali Shaban Kamwe, na wewe unaungana naye mkono, watani waje?
Mimi namkubali kauli yake aliyosema kwamba watani nao waondoe nuksi na mikosi. Unajua makombe yanaondoa nuksi na mikosi. Unajua hiyo? Makombe. Yaani ukiona umeshika ile kombe yani kuna mabala fulani hivi yanaondoka. Ile kombe ni takatifu jue. Kwa hiyo na wao wamealikwa mashabiki waanze kuondoa mikosi. Waende pale klabuni wakapige picha, umenielewa, waposti, waonekane na wao wapo kwenye moja ya flyer ya makombe. Umenielewa? Na pia waizungumzie vizuri Yanga namna anavyoifanya, anavyobeba makombe, anavyokuwa na ushirikiano mzuri na makombe. Umenielewa? Lakini pia nimwambie tu msemaji wetu, hawa jamani wezi sana. Wasije akaanza kuja kukanusha Kwamba Yanga hatujabeba ubingwa mara 31, kwa maana wanaweza katuibia. Ulinzi uimarishwe wa kutosha pale. Kama tuna mlinzi mmoja tuweke walinzi 15. Yaani asithubutu mtu kutoka na kikombe, apige picha aache pale. Yale makombe yanahesabika. Kwa sababu mtu anaweza akapiga picha, kaenda na sulfate shangazi kaja akapita nalo. Hawa ndio tabia zao.
Shukrani sana Uchebe.
Asante.